Pia tulikuwa na matenki mawili yaliyopo huduma ya Kyamwame ambayo ilikuwa inapokea maji baada ya kuyasukuma kutoka kwenye ziwa Victoria kuja kwenye hizi pump, hizi tenki mbili. Tenki hizo kwa sasa zimeshachoka. Moja ndio ilikuwa ina hali nzuri, ile nyingine imechoka kutokana na muda ulipofanya. Lakini tulifanyia marekebisho mara kwa mara, lakini hii moja limegoma kabisa. Na tenki hizi zote mbili kwa ujumla wake zina uwezo wa kuhifadhi maji ya lita 450,000. Maji haya yakishafika hapa yanafunguliwa na kwenda katika vijiji vya Kyamwame, Komuge, Ditiro, Balaki, Labo pamoja na Kuruya na Ilieni. Vile vile katika mwaka huu wa fedha tumepanga mradi huu kufanyia maboresho kwa kuextend mradi katika vijiji vya Makongoro pamoja na Ulio. Hii inatokana katika ukanda wetu ni vigumu sana kupata maji chini ya ardhi. Ndio maana tukaopti kutumia maji ya Ziwa Victoria ambayo ni ya uhakika. Changamoto inayotukumba katika skimu yetu ya maji ni pamoja na kutokuwa na chujio ya kuweza kuyatibu haya maji na kuyasafisha. Japo kwa sasa tunayasafisha tu kwa kutumia klorini.
Kiukweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto kubwa kwenye kata hii ya Komuge pamoja na vijiji jirani, na naweza nikasema ni tarafa nzima, kwa sababu vijiji 8 vinavyozungumzwa vya mradi huu vinagusa tarafa yote. Unakuta kuna vijiji viwili vipo kata fulani, kwa maana ukijumlisha katika kata 5 zinazotengeneza tarafa zote, kusipokuwa na maji safi na salama na ya uhakika, maana yake tarafa nzima inaathirika. Nikwambie Mheshimiwa Waziri Mkuu, kiukweli hawa wananchi ukiwauliza, changamoto ya maji kwetu hapa ni kubwa sana, na maji haya yanayotoka mengi yanatoka kwenye mgao. Katika vijiji 8, kijiji ambacho kina uhakika wa maji ni kijiji hiki ambacho mradi uko, kwa maana kijiji cha Kyamwame. Vijiji vingine vingi vinapata maji kwa mgao. Ukienda Komuge pale unapata maji kwa mgao, ukienda Kuruya hapo kwa rafiki yangu CAG anaishi hapo, na penyewe maji ni kwa mgao. Tena wale wana zaidi ya miezi 6 hawana maji eneo lile. Lakini ukienda vijiji vingine vyote maji hayana uhakika. Nichukue nafasi kukuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa nimeona umekuja na kocha yangu Mheshimiwa Waziri Aweso, na huwa ananifaa sana kwenye miradi ya maji kwenye wilaya hii. Nichukue nafasi kukuomba na kwa maelekezo yako kwa Mheshimiwa Waziri, kama alivyosema injinia, tupate mambo matatu kwa ajili ya kurekebisha mambo haya. La kwanza ni maboresho ya pampu inayosukuma maji kwenda kwenye yale matenki. Uwezo wa pampu hii ni mdogo kwa kulinganisha na mahitaji na matumizi ya maji ya wananchi kwenye vijiji vyote hivyo 10. Nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelezo yako, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Aweso yupo, tupate pampu ya uhakika ya kusukuma maji kwenda kwenye tenki ili angalau maji yaweze kusambaa. Lakini tutakapopata tenki, tutapata pampu, kwa kuwa tenki halina uwezo wa kuhifadhi maji na kusambaza. Mara nyingi maji yanayohifadhiwa pale kwa matumizi yaliyopo hayatoshelezi. Baada ya muda mchache maji yanakuwa yamekwisha kwenye tenki na kule kwa wananchi mahitaji yanakuwa bado ni makubwa sana. Tuombe kama ambavyo umeona presentation ya engineer, tupate tenki la ukubwa wa lita 500,000 ili tuongezee na yale yaliyopo tuweze kusambaza maji kwenye vijiji vyote maeneo haya. Lakini la tatu ambalo ni la muhimu sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ungepita kwenye nyumba za hawa wananchi kuona maji yanayotumika, ninaamini ungetuonea huruma sana. Maji hayana ubora, ni meusi, na haya yanatokana kutokana na machafuko ya ziwa. Kwa wakati mwingi ziwa linakuwa limechafuka. Kwa hiyo maji mengi yanakuwa si salama hata kwa wananchi kutumia, acha kunywa tu, hata kutumia nyumbani, maji ni meusi sana. Na hii yote inatokana kwa sababu ya kukosekana kwa chujio. Kwa kama tulivyosema, alivyosema injinia Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa wananchi wangetamani ili kuendelea kudumisha ubora na afya yao wa usalama wao, tupate chujio hapa ambalo litachuja maji yanayotumika kwenye maeneo yote haya. Haya matatu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa waziri hayupo, waziri wa dhamana, na kama nilivyosema mimi waziri huyo ananifaa sana. Ninaamini leo atasema jambo mbele ya wananchi hawa na wao watoke wakaenda nyumbani wakiwa wamefurahi. Kwa sababu wengi wa kina mama, nikifanya mikutano hapa, nilifanya mkutano mwezi wa 8 Mheshimiwa Waziri Mkuu, ushuhuda ulikuwa mwingi sana. Kuna mama wanasema wanaamka saa 9 kwenda kutafuta maji. Kuna wengine wanasema wanatishiwa mpaka kubakwa wakati wa usiku, saa 9 za usiku mtu anaamka anaacha familia yake. Lakini kuna ndoa hapo ziko hatarishi, ziko hatarini kati ya mume na mke, kwa sababu mke anaamka usiku, baba anashindwa kuamini kama mama kweli yuko anashughulika na maji. Changamoto za maji eneo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kubwa kweli kweli. Na ukitazama kwamba eneo hili ni vijiji zaidi ya 10, tazama zaidi ya tarafa yote kama tulivyosema, vijiji vyote vinaathirika. Kwa hiyo kelele ni nyingi, kama alivyosema mwasilishaji pale, alisema Mheshimiwa Waziri, kelele za maji ni nyingi. Mimi kama mbunge sina raha, kila nikipita naambiwa ni maji, nikizunguka huko naambiwa ni maji. Sasa kwa waziri amefika, mimi naamini kabisa vijiji vyote 10, na kwa mheshimiwa madiwani nimewaona wako hapa na watarudisha ujumbe walikotoka kwenye maeneo yote vijiji vinavyosambaa. Mheshimiwa Waziri Aweso aseme neno ili hawa wananchi waweze kufurahi kama alivyofanya Shirati, akaniletea mradi wa maji kutokana na ahadi yako, na nitaisema huko tunakwenda kwenye mkutano wa hadhara. Lakini na penyewe hapa Mheshimiwa Waziri, Ningeomba utamke neno. Kwa bahati mbaya huku mimi ndo nyumbani. Kwa hiyo ukianza kusema neno maana yake nitashindwa kula na hawa ndugu zangu ugali vizuri. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba na mimi nikitoka hapa leo hii suti pamoja nilikuwa naiona nzito itakuwa nyepesi kwa maneno yako mazuri ya Mheshimiwa Waziri.
Milioni 720 zote tunazileta, na niwaelekeze ya kwamba mradi huu hatutompa mkandarasi, tutaufanya wenyewe na tutaufanya kijeshi, tutawapa miezi mitatu inawatosha. Mradi wa maji una sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni chanzo cha maji, chanzo kipo. Eneo la pili la mradi wa maji inaitwa water treatment plant, eneo la kutibu maji, sababu sisi ni wizara ya maji. Napompatia mtu maji lazima yawe safi, salama na yenye ubora. Tutajenga water treatment plant kwa maana ya kutibu maji. Jambo la tatu, lazima tuwe na water tank. Tuwe na tenki. Tenki lipo lakini si toshelevu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mahitaji makubwa, kuna haja ya ujenzi wa tenki kubwa kama walivyoomba la lita 500,000. Kwa hiyo mhandisi wa maji wa mkoa, mhandisi wa maji wa wilaya, kesho muanze kusafisha eneo la ujenzi wa tenki. Eneo la nne ni eneo la water distribution, eneo la usambazaji ambao miundombinu imekushajengwa. Kwa hiyo kikubwa hapa tukipata pampu kubwa, tukiwa na eneo la kutibu maji na eneo la tenki, manake mambo ya hapa Komuge na maeneo mengine ya Urio mpaka Makongoro mambo yatakuwa bambam. Kwa hiyo niwasihi sana na nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mkoa ni mtu wa kazi, naomba utawasimamia na hii kazi itakamilika, na sisi fedha tutazileta kwa haraka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndugu zangu wana Rorya, naomba mnisikilize na naomba mniamini. Tuna wabunge wengi sana, lakini mbunge Chege na dada yangu hapa Agnes ni noma noma sana. Piga makofi mengi sana. Kazi ya mbunge yoyote ni kuwasemea watu wake. Kazi ya mbunge yoyote ni kuwatetea watu wake. Lakini wabunge wenu wana sifa ya ziada, ni ving'ang'anizi. Kumpata mbunge ambaye Mheshimiwa Waziri Mkuu leo alikuwa na ziara Tarime mjini, anamleta mpaka huku Komuge, chezea Chege wewe. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Chege. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Agnes. Kwa nini wameyafanya haya? Kwa sababu anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Waheshimiwa wabunge wenu wanajua matatizo yenu. Wamemleta Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa, wanajua akifika tu hela lazima itoke. Chege hela tunatoa bwana. Na Agnes hela inatoka. Kwa hiyo kikubwa ni wasii sana ambao watakaojenga huu mradi, sitegemei kuchezea tena fedha za mradi wa maji. Watu ambao wana shida ya maji, jukumu letu ni kuwapatia maji. Kwa hiyo nataka niwaambie fedha za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hazichezewi. Vipo vya kuchezea. Ukishiba wewe chezea kidevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi ya maji. Ukizingua tutakuzingua tu. Mmemwona Mheshimiwa Waziri Mkuu anavyowazingua huko kwenye halmashauri. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii kazi tutakuheshimisha, tutaifanya kazi kwa muda mfupi na wananchi hapa waweze kupata huduma ya maji safi. Na tumekushafanya. Mheshimiwa Chege alituleta hapa, kuna eneo linaitwa Shirati, wapo karibu na ziwa, tulifanya kazi kwa muda wa mwezi mmoja, leo wana Shirati wanapata maji safi na salama. Lakini eneo lingine Mheshimiwa Chege aliona kabisa kuna haja ya ujenzi wa mradi mkubwa. Alikuja na hoja maalum bungeni juu ya kuyatumia maji ya Ziwa Victoria kuyapeleka katika mji wa Rorya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna mradi wa bilioni 134 ya kuyatoa maji ya Ziwa Victoria, tunayapeleka hapa Rorya, tunayapeleka Tarime mjini mpaka vijijini. Hivi nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo ni wasii sana ndugu zangu, maandiko yanasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akatoa taji lako.
Kwa kusafisha eneo la kujenga tenki, na sasa maboresho yanafanywa hapa. Maji hayatakuja kama yalivyo kutoka ziwani moja kwa moja, litajengwa eneo la kupokea maji kutoka ziwani, yanasafishwa, yanatibiwa, ndio yanapelekwa kwenye matenki yakiwa safi. Kwa hiyo sasa hakuna rangi rangi tena zitakuja huko, ni maji meupe safi salama na yenye ubora. Piga makofi mengi kwa Dr. Samia na waziri wetu Aweso. Na alikuja na methali hapa, eti umesema usichezee nini? Ukishiba chezea tumbo ndio uone kama kweli nimeshiba. Usichezee chezee miradi. Wewe milioni 700 ikija hapa usizichezee. Zinataka zijenge miradi ya wananchi ili wananchi wanufaike na miradi yao. Huo ndio ujumbe na mtaendelea kupata. Mheshimiwa Waziri wa Maji, wewe ndio ulikuwa muhimu kwenye tukio hili la asubuhi kutoa ujumbe huu kwa wananchi. Wananchi mlikuja hapa, mmetupokea kwa shangwe, alafu mkamtuma injinia achomeke mambo mengi. Kwa hiyo yale aliyochomekea yamepata majibu mazuri. Tumpigie makofi injinia wetu. Si alijuaje kama kuna kuja na hela? Kumbe alinusanusa kwa waziri, akasema kwa kuwa mgeni rasmi mmekuja na mihela, basi najua mradi huu utaimarika. Sasa injinia, mradi umeimarika, umefanikiwa bwana. Umefanikiwa. Kwa hiyo sasa subiri hiyo kazi mwanze, tafuta eneo la kusafisha, tujenge tenki kubwa la kutosha vijiji vyote vile ambavyo mmevionyesha kwa ramani. Sasa hivi hakuna mgao tena. Kumbe hata CAG anatoka huku na kwenye kijiji chake wanaweza kukaa siku 8 bila maji. Hivi mnajitaka nyie? Miezi Nishawaambia hawajitaki hawa. Hawamjui CAG hawa.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.